Mzuri ati watu wa Western kuna wachache watapigia Ruto kura, kuna wengine watapigia Ruto kura na kuna wenye watapigia George Natembeya. Mimi nataka niulize ndugu yangu mwenye anatembea na kitu Kia Subaru. Najua yako kwa payslip anawadanganya hapa. Yeye anawadanganya. Yeye ako kwa pesa na nyinyi. Yeye analinda pesa. Hivi. Huyu jamaa ako sawa. Nataka nikuambie kitu moja. Wakati Raila Odinga alisimama hizi miaka zote, unapata Raila Odinga amesimama, Waluhya wote wanakanga kwa Raila Odinga, except kwa kina Wetangula peke yake, kwa Bukusu tu ndio Wetangula anakujanga na wadanganya na kamonte kidogo, anakuja anapigia watu wao. Unapata Mudavadi hii 2022 Mudavadi alienda, huyo Malala kaenda, lakini Raila bado hadi MCA wake wa mlango wa Mudavadi bado Raila Odinga alichukua, which means hata sasa ukisema Waluhya wamechoka, sasa Waluhya wamechoka. Unajua jamii ya Waluhya, mimi nimelelewa Uluhya, najua shida za Waluhya wanapitia. Nilizaliwa huko kwa mtoto, najua shida ya manko zangu wanapitia. Unajua Waluhya hawa watu Mudavadi na Wetangula na huyu jamaa Minyarume anachukua wasichana wadogo wadogo, huyo Slay Queen Atwoli. Hao watu wanadanganyanga Waluhya. Wakishadanganya wanaenda wabale watetee walio wapatii kazi. Kama sasa wako kwa uongozi, hakuna kitu ya Mluhya na benefit nayo. Ati kitu ya Mluhya anaweza fanya kitu ya maana. Ati Mluhya yeye anawacha bwana yake nyumbani akuja aoshe watu hapa Moria vyombo ndio hapa anaweza somesha watoto. Raundi hiyo Waluhya wamekataa. Hiyo Waluhya wa raundi wamekataa. Raundi watu Waluhya wameamua hata wao anatembea juzi aliwaambia anataka kuwatoa kwa hiyo kazi ya kwenda kukua mambochi, ya kwenda kuchimbia watu kaburi. Ati ukitaka kuchimba kaburi lazima uende utafute Mluhya. Ati Waluhya manko zangu naenda kuchimbia watu kaburi. Hiyo raundi natembea ameamua kuwatoa. Alafu unapata Mluhya mwenye anatembea na Kia Subaru anakuja kudanganya Mluhya hata mwenye ana mguu ya baiskeli.
Kazi ya maana ni
Mimi nataka niambie jamii ya Waluhya. Unajua Waluhya hadi huyu mwingine mwenye amekula rent yote ya Ruto, huyu mwenye alikuwa na kitambi refu huyu. Huyu pia ako na gari. Huyu naye anatembea na Prado, Ruto anamlipa. Mimi nataka niwaambie watu wa Jacaranda mwache kutumiwa vibaya. Hao watu wako kwa payslip. Nyinyi mnawapigia makofi, Ruto anawawekea yao. Nyinyi mnaparara midomo hapa. Nini fish mnawapigia? Sasa watu wanawatumia vibaya. Mimi nataka niwaambie hivi. Sisi kitu tunajua 2027. 2027 nilisema jana hapa. Kama wewe ni muoga, rudi kwa tumba ya mamako. Rudi tu kwa tumba ya mama yako. Tukishamalizana na kura tena ambie mama yako akuzae. Ama kama unataka kurudi kwa tumba ya mama yako, enda Uganda. Uganda ndio watu waoga wanakuanga, lakini hapa Kenya raundi tumeamua. Kama ni mbaya ni mbaya, kama ni noma ni noma. Mimi nataka niwaambie, mimi unajua nimepiga kura kutoka 2013 nikalia. 2017 nikalia. 2022 nikalia. Tena 2027 hii niende nilie. Siwezi enda kupiga kulia. Siwezi. Nilikataa. Unajua huyu mtu mwenye anafanya nikilia ndiye ako na Ruto. Ukienda North Thika Road, ukiangalia hii nini imetengenezwa hii barabara ya kwenda Mombasa Road. Hii expressway Uhuru Kenyatta ndiye ametengeneza. Ukiangalia hii train hii inabebanga na SGR, Uhuru ndiye ameleta. Nataka nikuulize William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga kutoka, nyamaza ndugu yangu. William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga kutoka wafanya handshake. Ni nini wametengeneza tu? Hata nini wametengeneza? Kuja mtu mmoja wa serikali kuja niambie. Nini ametengeneza? Kitu William Samoei amefanya ya maana, mimi siogopi kusema. William Samoei ya kwanza amefanya kuimpeach Gachagua, ni amefanya maana. Asante Ruto. Ya pili, yani amefanya ya maana kuchukua pesa yetu kwenda kufanyia Raila aanguke huko, yeye arudi tena akaanza kutusumbua hapo na kulialia. Asante sana Ruto. Ya tatu ya William Samoei amefanya ya maana kubomoa nyumba za Wakikuyu, akadanganya watu watoke kwa maji. Hiyo ndio kitu Ruto amefanya maana. Asante Ruto tena. Kitu tena amefanya maana, watoto wa watu wamekufa kutoka William Samoei Ruto. Watu wamekufa wengi sana kushinda viongozi watu wote. Watu wanakufa kila siku, hata ukikohoa unauliwa.
Hapa ndo tumeona Ogolla ameuliwa. Hapa ndo tumeona kijana wetu Homa Bay ameuliwa. Hapa ndo tumeona Ong'ondo Were ameuliwa kama kuku. Alafu wewe bado unasupport William Samoei Ruto. Mimi Msanda wachana na hiyo. Ukiangalia hii uongozi wa William Samoei Ruto, kitu imefanya ya maana ni mauaji na kupora watu na ile kidogo yenye uko na anakunyang'anya. Hata wewe mwenyewe unaongea hapa, tukisema tu kweli. Kuna mtu mwenye alikuwa anaitwanga kazi, maybe ni mtu wa jua kali. Saa hii unaweza maliza one week kabla hujaitwa. Lakini wewe bado tu mjinga unakuja kusema William Samoei Ruto bila break. Na unajua wenye unakuambia William Samoei Ruto kila bila break, huyu ameandika kwa government. Unaona venye ako na kitambi. Wewe uko na kitambi. Wewe mwenyewe uko na njaa. Huyu ameandikwa na government. Alafu wewe una support. Ukiangalia mtu kama Omosh, Omosh ni Sangwenya. Omosh ni Sangwenya, Omosh tuweze piga mambo yake. Huyu ni Sangwenya. Wewe ndugu yangu, mimi nikimalizia. Nuru ndio mwizi mkubwa hii Kenya. Huyu hata hana siasa. Nataka nikuambie, mimi kama Kidero Jasuba, hata mniue saa hii, mimi nasema William Samoei Ruto lazima aende nyumbani. Aende akae na Rachel nyumbani na watoto wake. Na William Samoei Ruto, kama unajua wewe kupatiana mimba na uchungu, enda kwanza upige Charlene risasi na George risasi, ndio kuje uwe watoto wengine. Mimi nataka nikuambie William Samoei Ruto, sisi tuwezi kubali tunachagua kiongozi mwenye anaua watu, na sisi hii ni Kenya ni yetu. One term. One term. One term. One term. Thomas. Thomas.
Hii Kenya tumeteseka sana, lakini raundi hii tunataka change.
Vijana power! Power! Vijana power! Vijana power! Tunataka nini?
Change!
Tunataka nini? Tunataka nini?
Change ya thao.
Tunasema ni one?
One term.
Tunasema ni one? Tunasema ni one?
One term.
Vijana oye! Vijana oye!
One term.
Tunasema ni one?
Wamama one term.
Dawa ya amiba ni shilingi 100 tu peke yake.
Atiwapige miguu.
Ukitaka ya minyoo peke yake.
One term, one term. One term.
Pita mama, pita, pita.
Tunataka one term.
One time, one time.
Nani one term?
Wamama.
Ruto one term. Si wamama.
One time.
Oye! Vijana oye! Tunasema nini? Tunasema nini?
One term.
Tunasema nini? Ruto ni?
One term.
Ruto ni?
One term.
Ruto ni? Bas.
Wamama oye! Ruto ni one term.
Ruto ni one term.
Eh, wamama one term. One term. Bas. Ruto na Kindiki.
Vijana ria! Vijana ria! Vijana ria! Ruto ni? Ruto ni? Ruto ni?
Chunga. One term, one term, one term. Eh, Ruto ni?
One term.
Ruto ni?
One term.
Ruto ni? Mwizi. Ruto ni? Mwizi. Ruto ni Kasongo.
Kasongo ni?
Ruto ni Kao.
Vijana oye! Vijana oye! Vijana oye! Tunasema Ruto ni? Tunasema Ruto ni? Mjukuu kiboko yao. Ae. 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 Mjukuu ria. Mjukuu tibim. Mjukuu ria. Mjukuu tibim. Sisi tunataka change. Tunataka nini? Tunataka nini? Tumechoka na umaskini. Tumechoka na umaskini. Maskini.
Tumechoka na umaskini. Ruto one time.
Zote. Oi! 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 Hapana mlawani.
Oya mjukuu.
Wewe dere sema one time, one time. Oi, makanga sema one time. Makanga sema one time. Mzee wa divai sema one time.
Nani ako na simu ampigie?
Unataka? Unataka change? Wewe mafuta imepanda.
Ndio.
Pesa upati.
Ndio.
Mruto ni?
Ndio wacha.
Huyu ni makanga anateseka. Abiria huna abiria.
Hakuna abiria.
Hakuna abiria.
One time.
Juu amepiga abiria marisasi ya miguu.
Ndio.
Sema one.
One time.
Ruto ni?
One time.
One time.
Tunataka change. One time, tunataka change.
Tunasema Ruto ni tumechoka na watoto wetu kukufa. Tumechoka na nini?
Watoto kukufa.
Ruto ni one. Ruto ni one.
Makanga amekataa.
Tumechoka. Tunasema tutaki extrajudicial killings na abduction. Sisi kama vijana tunauliwa sana kwa serikali ya Ruto. Tumekataa extrajudicial killing. Vijana ria. Vijana tibi. Vijana oye. Ruto must. Ruto must. Hii Nairobi si ya mtu. Hii Nairobi si ya nani?
Ya mtu.
Hii Nairobi ni yetu sisi wote.
Ya Wakenya.
So tunasema hii government ya William Samoei Ruto iwache kuua mavijana wadogo wadogo.
Yes.
Vijana tibi. Vijana ria.
Wana bodaboda ndio hawa.
Alitudanganya akasema serikali ni ya mama mboga, akasema serikali ni ya watu wa bodaboda. Saa hii anasema atuvunje one leg. Anasema Ruto must go.
Ruto must go. Ruto must go.
Ruto alisema atajengea wananchi kazi. Alafu hiyo pesa akachukua akajenga nayo hoteli Meru na barabara moja. Alafu akajenga affordable housing. Hizi pesa zote akapeleka Central. Ruto must Ruto must go.
go.
Asanteni sana.
Bwana kweni apiko ini dosi. Basi idwaro ni bwana.
Lazima tuongee.
Amesema aje? Sema.
Lazima tuongee.
Kuja simama.
Tuseme ukweli. Huyu jamaa ametudanganya.
Yes.
Akasema serikali ni ya mama mboga. Akasema serikali ni ya watu wa bodaboda. Akasema watu ni wa hao watu wa hustler. Saa hii ametugeuka, amesema tupigwe risasi. Tukishamaliza kupigwa risasi tupigwe wale wapi? Kotini. Sasa tunasema wewe Ruto, utaenda Sugoi mapema.
Vijana oye! Vijana oye! Sisi kama mavijana tumekataa kupigwa risasi. Tumekataa nini? Kupigwa risasi. Tumekataa nini? Kupigwa risasi. Ruto hakusema atapiga watoto ya watu risasi. Ruto hakusema nini? Saa hii anasema apige mguu yetu risasi. Tumekataa Tumekataa.
Moja moja.
Vijana oye! Vijana oye! Tunasema tumekataa kupigwa risasi mguu. Sisi ni Wakenya na tunapigania nchi yetu.
Tumechoka.